Hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Na ripoti ni hii hapa. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC imetoa maagizo matano kwa Shirika la Nyumba la Taifa NHC ambayo yatasaidia kuboresha shirika hilo. Maagizo hayo yametolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Jerry Silaa wakati alipofanya ziara ya kutembelea mradi wa nyumba 300 Iyumbu jijini Dodoma unaotekelezwa na Shirika la Nyumba Taifa NHC. Mheshimiwa Jerry amesema maagizo hayo yatasaidia kuongeza wigo wa huduma wanazozitoa na itafikia hatua ya kuwahudumia wananchi wengi zaidi, hali ambayo itakuza mapato kwa shirika hilo. Naye mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba Taifa NHC Hamadi Abdalla amesema mradi huo unagharimu bilioni 24.5 na tayari wameshafanikiwa kuuza nyumba zipatazo 163 sawa na asilimia 54.
Kuhakikisha mnaweka mpango madhubuti wa masoko na mauzo, pre-sale agreement, unaweza kuishawishi serikali kupitia Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa kila mradi mnaotekeleza. Hatua hii itasaidia kupata fedha haraka kwenye mradi husika, hivyo ufanisi na tija kupatikana. Mbili, kuhakikisha mnapitia upya mpango wa mauzo kwenye miradi, hasa kipengele cha kulipia 10% ya gharama ya nyumba kama malipo ya awali kwa wafanyakazi wa serikali, ikiwemo kupitia kampuni za bima. Hatua hii itasaidia kupunguza mzigo kwa mnunuzi wa nyumba na kuuzika kwa haraka. Tatu, kuhakikisha mnaweka mpango mkakati wa kuratibu upatikanaji wa huduma za miundombinu kama vile barabara, maji kabla ya kuanza utekelezaji wa miradi hiyo. Hatua hiyo itasaidia kutekeleza miradi kwa wakati na kwa ufanisi zaidi. Nne na mwisho, kuhakikisha mnafanya utafiti wa soko la nyumba kwenye mikoa mbalimbali kuongeza wigo wa huduma mnazozitoa, hatua ambayo itasaidia kuhudumia wananchi wengi zaidi na kuongeza mapato kwa shirika.
Katika awamu hii ya kwanza ambayo tunazungumza ni nyumba 400, maanake 300 hapa tulipo na 100, gharama yake ya mradi ni shilingi bilioni 24.5. Hiyo ni bila kujumuisha kodi ya thamani, yani VAT. Lakini mchanganuo wake hapa tulipo, gharama ya mradi ni bilioni 16.6 na mradi ule wa Iyumbu ambao ni wa magorofa apartment 100 ni shilingi bilioni 7.9. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, hali ya mauzo mpaka sasa hivi, kwa sababu hizi nyumba tunajenga kwa ajili ya kuuza. Hali ya mauzo mpaka kufikia wiki iliyopita tayari tulikuwa tumeshauza nyumba 163 katika mradi huu ambao ni sawasawa na asilimia 54. Yaani tumeweza kufanya mauzo hata kabla mradi wenyewe haujakwisha. Kwa hiyo kwanza ni kuhakikishie mradi huu ni mradi ambao unaleta faida ya kifedha